Narekebisha hapo, ni Mwishehe. So nimeandika Mwisheshe, huyu ni Mwishehe, mdau wa single mothers. Yeye anajiita CEO wa single mothers hapa Tanzania. Yeye ni single mother na nimemleta kwa sababu huwa anakutana na wadada wengi ambao kimsingi mimba zimekataliwa na kujikuta anakuwa single mother, na ndo anasema hahitaji mtu mwingine. Lakini nitakuwa na kijana anaitwa Ombeni Sanga akiwa ni mdau wa vijana. Kwa mbali sana tutajaribu kushare na Ombeni kama kuna siku umeshawahi kutegwa. Kuna siku Ombeni ushawahi kuambia na mimba yako?
Niliwahi mara moja.
Ikawaje babu?
Mimi nikaitika mama. Sikukataa. Sikukataa kwa sababu inategemea na scenario yenyewe.
Okay.
Yeah.
Nategemea na scenario.
Yeah, inategemea na scenario yenyewe. Kwa sababu kukataliwa kuna scenario tofauti tofauti ndio zinapelekea mtu kukataliwa. Yes.
Aliyekwambia ana mimba yako ni mtu ambaye ulikuwa na malengo naye?
Kuna vitu vinaweza vikambeba vikamsaidia mwanamke ili asikataliwe. Mimi yule sikuwa na malengo naye.
Okay.
Lakini kwa mfumo wake wa maisha, kwa kuwa SLAY QUEEN, kuwa hivi, yani alikuwa nikasema da, japo ni bahati mbaya, tunaweza tukaenda. Yeah. Na kuna
Hukushtuka?
kushtuka, unashtuka, lakini sema kutokana na sehemu yenyewe haikuwa so yani unajua kwamba tunaweza tukaenda, yani tukafanya jambo, yani sema kama ni gari limedondokea kwenye masponji.
Kafanya jambo. Okay. Okay. Kwa hiyo ndio umemuoa ama?
Michakato.
Mbona kigugumizi ghafla?
Mada sio kuoa, ni kukubali mimba.
Of course sio ule. Okay, au mnalea mtoto? Achana masuala kwa. Mnaishi pamoja, mnalea mtoto?
Tunaishi pamoja.
Ndio yuko mpaka sasa hivi. Na ndio huyo mmoja tu ameshawahi kukwambia bwana na mimba yako.
Ndio.
Okay. Na anakutazama muda huu.
Ananitazama ndio.
Okay, sawa. Lakini haukutaka apate mimba kwa wakati ule.
Kiukweli haikuwa mpango. Lakini ndio imetokea.
Yaani wewe haukuwa na mpango, ila ukasikia tu mtu akwambia nina mimba yako.
Ikawa imetokea, lakini na kuna kufuatilia kwanza. Mimi ni mdau wa vijana vile vile, mimi ni mtu wa sayansi vile vile. Uwaga najua kujua, nilijua mimi ndio muhusika. Yaani kuna 100% ambazo zilinifanya nikubali. Sasa nilikubali kwa sababu na huruma au na nini.
Okay.
Ni 100% nikasema hii kazi mimi ni mhusika.
Mzigo ni wako.
Ndio watu wao wanakubali. Na muda mwingine watu wao wanakuwa wana asilimia chache sana, ndio maana wanashindwa kukubali.
Kwa hiyo okay. Wewe nini kilikufanya wengi wanasema uchumi. Unajua mtu hajajiandaa kuwa baba. Unaletea stories za mtoto saizi. Nini kilikufanya uchumi wako ulikuwa unaruhusu?
Uchumi inategemea wewe unaishi.
Ndio nakuuliza wewe hapo, uchumi wako ulikuwa unaruhusu?
Mimi uchumi wangu ulikuwa unaruhusu, kwani mtoto anakula container nzima?
Labda. Hasna, hii tatizo ni kubwa kiasi gani?
Lakini kabla hujaendelea na mimi, nilikuwa nataka nimuulize hivi nani Ombeni, right? Kuna namna yoyote ambayo unajutia kwamba, au mbali na kujutia kwamba kuna namna yoyote imeharibu mipango ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu kila mtu anakuwa na mipango kwamba mimi nitaoa mtu wa namna fulani, yani ameshakuwa amepanga.
Yeah.
Lakini huyo umeshasema kwamba alikuwa ni SLAY QUEEN na kuna namna ambavyo wewe ilikuwa yani lile halikuwa chaguo lako, tukienda tu katika maana sahihi,
No, sijasema alikuwa SLAY QUEEN. Nimesema hakuwa.
hakuwa SLAY QUEEN. Okay, sawa, lakini haikuwa mipango yako kwamba huyu ndo mwenza wangu ambaye nitakayeingia naye kwenye ndoa, ila kitendo cha yeye kubeba ujauzito kilikufanya ukafanya hayo maamuzi.
Sio kusema haikuwa lengo langu. Unajua watu wanaweza kuwa mko pamoja lakini hamjui kama mtakuja kuwa pamoja, si ndio? Lakini kadri mnavyoenda mnaenda ndio siku mtaanza kuona mbona kwa nini tusiwe pamoja? Sasa ile sehemu haikuwa imefika, ni ikawa ni hapa nyuma.
Tuseme tu ni kwamba swala la mimba lilikuja mapema kabla ya.
Nani?
Okay.
Ndio. Ni
Sawa.
Okay.
kama vile unavyoona moko kabla ya ile nini net.
Yeah, na kuna namna lazima useme hivyo kwa sababu usipoangalia leo utatafuta pa kulala.